Wakati Diana alikuja kwa half term, nilimwangalia Diana alikuwa mgonjwa. Saa Diana akarudi shule kama amejikaza kidogo. After 2 days wakaniitia Diana, nikaenda nikachukua Diana, nikapeleka Diana Mukumu, nikaenda Diana nyumbani, nikaanza kutibu Diana. Si kuachia Diana nafasi hata kidogo. Nilipolemewa sana ndio nimeleta Diana General, na kufikia jana wakaniambia niende nipime vitu ya Diana, nikaenda nikapima huko Kakamega, kurudisha wakaniambia Diana anatakana aende ICU. Sasa nikampeleka Diana ICU jana jioni kama kitu kama saa 2, saa 1 hivi. Saa Diana alipofika huko wakaniambia chenye wanahitaji huko, nikaamkia asubuhi saa 12 kwenda kutafuta ile vitu ambao walikuwa wamenihitaji nipeleke. Nilipofika pale mlangoni, nilifinya mlango wakanifungulia, wakaniambia usiingie, ngoje kwanza. Daktari alipokuja mara ya pili, nikaangalia huko maji yangu ilinipatia Diana. Wakati walikuwa wakinikadasa nikamwambia hapana, nimeshaona tayari Diana ameshaaka. Hata mkifinya finya mkiniambia Diana yuko, Diana hayuko. Nikaenda huko, Diana alikufa kama mimi niko huko. Nikaombea Diana yangu, nikamwambia Diana enda salama, kwa sababu mimi nilikupeleka shule usome. Sijui chenye kimetokea kwa shule yenu ya Mukumu. Ni haya tu yenye mimi nimeona. Diana saizi ako moja. Alikuwa anatabika, akitabika alikuwa anatapika pofu. Na alikuwa akilia tumbo na alikuwa akihara. Kukojoa ukienda kuangalia ile makojo yenye Diana alikuwa anakojoa ilikuwa imeturn kabisa, unaweza kufikiri ni mchanga na ni makojo. Kuhara alikuwa anaendesha tu maji. Saa mimi wakati Diana alikuja alikuwa na kangufu kidogo. Sasa yeye mwenyewe alikuwa anaenda choo anarudi, anaenda choo anarudi. Na alikuwa amelala penye sitting, niko bedroom, sitting room. Sasa siku moja akaniambia, mama, nyinyi mnakuwa mnalala tu huko. Siku moja mtanipata kama mimi nimeshakufa huko nje. Sina nguvu ya kuamka niende kwa choo. Sasa nikamwambia kama unataka kuenda uniite. Akaniita, ilikuwa siku ya Jumapili. Vile aniita nikampeleka, hata mimi tena nilishindwa kumpeleka nje mbali kwa choo. Nikamwambia Diana, wewe kaa tu hapa. Diana alipomaliza nilimrutisha ndani. Wakati nilichukua jukumu ya kukuja tena niangalie nione Diana anahara nini. Wakati niliporudi niliona Diana anahara maji na damu. Ndio tena nikaamua nikashika Diana kwenda naye dispensary. Vile tu alikuja kwa half term akaniambia tu yeye ni mgonjwa. Akarudi shule. After 2 days waliniitia Diana. Nilifurahia kwa sababu nimepeleka mtoto wangu boarding. Ingekuwa vizuri Diana hata tail. Abade shida akirudi kwa nyumba. Mimi huwa sina kazi. Naamka mapema nalala, naamka mapema nalala kama saa imeenda. Ili nilipia Diana yangu school fees. Diana alikuwa anaenda kumalizia. Mimi nimeona uchungu kwa kupoteza Diana na alikuwa anaenda kumalizia. Na hata kuuliza Mukumu, mimi sina deni huko. Hata Diana vile alikuwa ameenda, nilikuwa nimeclear school fees yake nikingojelea tu tamu yenye inakuja nimalizie, sina deni yoyote.
Karibu saa 7 hivi wakawa wametengeneza. Wakaniambia ngoja 20 minutes. Kukaa pale nikaambia saa hii ni saa 8, mliniambia 20 minutes. Nikaendelea kufika pale karibu saa 8:30 ndio wakanipatia matokeo. Wakati wanaandikia pale kwa reception, yule aliyekuwa pale kwa reception akasituka akaniambia, na huyu mtoto wenu shida yake ilikuwa nini? Nikamwelezea huyu mtoto ni wale waliathirika kule Mukumu, kule nini Mukumu Girls. Na akaniambia, hey, huyu mtoto ako na shida. Nikamuuliza, hebu nielezee shida ni nini? Juu mimi vitu za daktari sijui kusoma. Akaniambia kidney zake na lungs ziko na shida. Akaniwekea hizo vitu kwa bahasha, akanipatia na receipt yenye nilikuwa nimelipa. Nikakuja. Nilipofika hapa kwa madaktari, nikamuuliza mama, daktari yuko wapi? Sikutaka mama ajue nini naendelea. Nilikuja kutoka pale karibu saa 3:30. Na daktari walipomaliza wakaniambia kuja. Mmoja akaniita tukakaa naye kwa kiti, akaniambia nataka unipatie historia ya huyu mtoto. Tena akawa anaendelea kunishitua tu na hiyo maneno yake. Nikamwelezea kila kitu, akaandika miaka ya mtoto, mtoto vile amekuwa akigonjeka nini, akamaliza. Akaniambia in case of anything nani naanza kupigia simu? Nikamwambia nipigie mimi before upigie nani mama, mpigie mimi nitaelezea wale wengi mwenye itatakana kama siko.
Na jinsi tulikuwa tumepanga na mama, tulikuwa tunataka tulipie Diana school fees amalize form 4, tena tumpange aende college ambayo atachakua. Jinsi amesema alikuwa analia tumbo, kuhara na kutapika. Kukula kwake kulikuwa kidogo, na Diana alikuwa mdhaifu, hataki kuamuka. At last niliishia nguvu, nikajiuliza ni nini kinaendelea. Kweli tulileta hapa General Hospital. Tumaini ilikuwa Mungu atende mema, Diana apone. Jana nimekuwa pale tukiangalia, tukiongea na Diana, alikula chakula, Lakini tena alitapika kama ningali niko hospitalini. Asubuhi ndio mama ananiambia, lero Diana khunya baba. Nimureba nishi? Ari akhuboreranga nimwendere. Punde si punde nikaambiwa Diana hakuna. Hiyo ndio mambo ilitokea kwa msichana wangu. Jana wakati nilikuwa kwa hospitali, Diana hakukuwa na nguvu ya kuongea. Isipokuwa aliamuka kukula. Walikuwa wanaongea na brother wake, atasemako kidogo ako hapa.
Mwenye walikuwa naye.
Lakini mimi nilimuhimizi ya kwamba Diana, kuwa na imani, utapona. Hilo ndio jambo nilimwachia.
But what is most painful is that a referral hospital of Kakamega County can lack a plastic bag. It has to be bought from a kiosk outside. A referral hospital is taking samples and sending patients to small laboratories in Kakamega town. What is this that the county cannot afford? Even as you're talking now, here at the mortuary, samples are being taken to Kemri, Kisumu. What we are saying, the governor must wake up. This hospital here should have the required equipment, should have the required materials to do all the tests here. Because when you take them out, you are delaying treatment. I have talked to some doctors this morning, asking them to tell us what is it that is causing the deaths. And they're evading all questions. So I'm saying Kakamega General and Referral Hospital needs to at least improve.
Sisi wenyewe tumekuwa kule Mukumu, tukapata ya kwamba maji ambayo yanatumika kule Mukumu na wanafunzi wetu, hiyo maji imechanganya na sewage. Tukapata vile vile ya kwamba mambo ya chakula ambayo inatumika kule, principal wanaleta chakula kwa shule, wamefanya mpango na kamati ile inasimamia shule, wenyewe kwa wenyewe ndio wanapeana tenda, wenyewe kwa wenyewe vile vile pia ndio wanaleta bidhaa yao katika shule.
Mwili tayari.
Uko juu huko.
Kwa shule ambazo ni za mabweni katika kaunti ya Kakamega. Thank you so much.
Hiyo ndio postmortem inafanya. Sawa. Poleni sana. Hawa wanatafuta.